Haya basi, ningependa kumpigia Bwana Owino ambaye anasema amekosana na mke wake. Alikosana Disemba wakati eti alichapa mtoto akicheza kwa moto pale, ilimkasirisha mke wake na ikapelekea mke wake kutoroka. Yuko sasa hivi kwa auntie na anasema ako na watoto watano, si ndio?
Na ilikuwa ni Christmas Day.
Watatu siku ya Krismasi. Kwa hivyo wako watoto wawili.
Watoto wawili. Mmoja bibi alikuja naye.
Oh, hapana, wako watatu. Hello, Owino, habari gani?
Yes. Salama sana Mr. Gidi.
Tumepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako. Haya, tuambie nini ilitokea?
Ilikuwa tu shida kidogo, nilichapa mtoto alikuwa anachezea moto. So after kumchapa mamaka akakasirika. Ni kuna watoto watatu. Mmoja nilizaa naye, mmoja alinipata nayo kijana, alafu msichana nilimpata nayo.
Okay. Kwa hivyo huyu ambaye ulimchapa ni mgani?
Huyo kijana wangu huyo.
Kijana wako.
Huyo alikuwa anachezea moto.
Okay. Na umezaa naye mtoto mgani?
Nimezaa na yeye mtoto kijana pia bado ako na miezi 4 saa hii.
Kwa hivyo huyu kijana ambao ulimchapa ni huyu ambaye alikupata nayo.
Ni huyo mwenye alimpata nayo.
Ah, okay. Alafu akakasirika na akaondoka ama ilikuwaje?
Alikasirika, ilikuwa Monday tarehe 27 Disemba. So hiyo Monday alikasirika, ikifika Tuesday alitoka Tuesday tarehe 28.
Kwani ulimchapa vibaya sana huyu mtoto ama ilikuwaje?
Sikumchapa vibaya, ni ile tu ya kumuonyesha, kumpatia adabu aache kuchezea moto. Kujua kuna siku
Lakini hiyo pekee haiwezi sababisha mke wako kuondoka. Lazima kuwe na another reason. Na ningependa uniambie mapema kabla nimpigie. Ama mlikuwa mmekosana hapo awali, ama umekuwa na madharau, ama umekuwa na hasira. Kuna mambo mengi hapo. Haiwezi kuwa tu tuliwadhibu mtoto kwa sababu alikuwa anacheza kwa moto ilifanya mke wako akaondoka. Tell me the truth, Mr. Owino, now.
Ilikuwa hasira tu kidogo, nilikuwa na hasira kidogo, lakini sikumchapa mtoto ile ya kumwa.
Kwa hivyo hii hasira pia ulipeleka kwa mke wako.
Hapana, sikupeleka kwa mke wangu. Nilikuwa tu mtoto ndio niliadhibu. Yeye sikugombana na yeye ama sikumwambia chochote kibaya.
Kwa hivyo wakati aliondoka alikuambia kitu chochote ama alikuachia hata note?
Hakuniachia note yoyote. By the way, alitoka kama niko kwa nyumba, si ati alitoka kama siko.
Alitoka ukiwa kwa nyumba, alibeba virago na kaenda.
Alibeba virago za huyo mtoto mdogo na yake na ya mtoto huyo msichana.
Msichana ambaye alikuja naye. Okay, kwa hivyo amekuachia kijana wako.
Aliniachia kijanangu
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 2 saa hii.
2 years.
Yeah.
Umejaribu kumpigia tangu aende?
Nimeshajaribu kumpigia, nikamuongelesha, nikambembeleza arudi nyumbani.
Anasemaje?
Ananiambia tu atarudi, so nilikuwa tunataka nimuombe msamaha, anyenyekee tu, turudi tu pamoja, tukae tulee hao watoto.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Haya, asante.
Okay. Mimi huogopa sana hao watu ambao wanaongea kwa utaratibu wakati kesi yao inasikizwa nini. Alafu wakati tunapigia mke wake, hey, ndio unapata mambo mengine.
Hey. Eh?
Anyway, acha tupigie. Anaitwa nani huyo mwanadada?
Anaitwa Harriet Chemutai.
Harriet Chemutai. Wacha tumpigie Chemutai tusikie anasemaje. Haya, wacha nimpigie Chemutai.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana na Owino. Hivyo naomba Chemutai, mahali ulipo, hebu shika simu yetu tuzungumze kidogo, ili tuweze kusuluhisha hii shida yenu. Owino anasema alichapa tu mtoto. Huyu labda anaangalia tu simu yetu anasema ona hawa wananisumbua hapa. Anasema watapiga wachoke.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you wish to call.
Salala.
And
Aya, ashiki simu zote mbili. Hey, Owino. Owino unatupata?
Nakupata Mr. Gidi.
Tumejaribu kupiga hiyo namba ya kwanza haishikwi, namba ya pili pia hashiki. Sasa sijui kama labda hataki kuongea na wewe ama sijui iko vipi.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa nini unasema tu ni sawa? Kwani ulikuwa unataka tu kudhibitisha kama ashiki simu?
Hapana, nilikuwa tu nataka tuongee na yeye tupatanishwe, turudi pamoja juu haikuwa kitu kingine kibaya sana ama sikumkosea mahali kikubwa sana. Lakini kama nataka kushika simu, najua yeye ni shabiki, huwa anasikia Radio Jambo.
Ah, uende kawa labda hataki kuongea.
Lakini nataka tu ajue mimi nampenda. Nampenda sana na ninamthamini sana kwa maisha yangu.
Unajua mimi nashuku sana kama eti hii mambo ya kuadhibu mtoto lilifanya Chemutai akaondoka. Mimi nafikiri kwamba hata labda alikuwa amepanga kuondoka, ama huenda kuna kitu ulimfanyia, ama huenda pia labda ameshawishiwa na watu kwamba hataki uhusiano na wewe. Umejaribu kuongea labda na marafiki wake?
Nimejaribu kuongea nao wote. Hata jana niliongea naye,
Anasemaje?
ananiambia atarudi weekend, atarudi weekend. Sasa sijui kama ako serious atarudi ama ni aje.
Na una haraka nini? Si weekend ni inaanza leo. Si leo, kesho ni weekend.
Ni Friday.
Leo ni Friday. We basi ndio una haraka ndugu yangu bana. Ushaambiwa narudi weekend. We Friday ushaleta patanisho jamani.
Bwana Gidi, kukaa karibu mwezi mzima bila mke kwa nyumba na mtoto na unaenda kazi, unajua ni stress sana.
Lakini si amekuambia anakuja weekend. Si ungengoja ulete hata patanisho Monday kama hajakuja. Si leo ni Friday.
Hapana, mimi naelewa Owino bana.
Unamuelewa kivipi?
Amekaa muda mrefu tangu 25th, mke aliondoka 27th.
Mpaka leo
Unajua by next week itakuwa 1 month.
Mpaka
itakuwa ni one month. Lakini ameambiwa weekend na leo ni Friday.
Hapana, hapana.
Si unangojea alafu Monday kama hajafika unasema sasa wacha nipeleke patanisho.
No, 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 no.
Mr. Gidi bwana, na hii mtoto, kazi ya mtoto wa asubuhi, kufua nguo, pika. Ni kazi ngumu bwana, na kazi pia unatakikana.
Hiyo naelewa. Inaelewa, lakini tumejaribu vile tunaweza, tumejaribu kumpigia hapatikani. Labda nijaribu mara ya mwisho tafadhali, eh?
Haya, ni sawa.
Shikilia kidogo nijaribu mara ya mwisho kumpata Bi Chemutai.
Harriet.
Please enter your complete PIN number.
Kama ni fan wetu siapokee simu tu aseme mara moja tumalize hii story.
Aseme kama anakuja kesho, aseme tu huyo jamaa aache kuwasumbua, anakuja kesho.
Au sio?
Na tumalize story. Harriet, tafadhali shika simu yetu. Waambie huyu jamaa unakuja kesho na story ishe. Haya, huyu amekataa. Haya, ni wazi kwamba Harriet amekataa kuongea. Bwana Owino, Harriet amekataa kuongea, kwa hivyo itabidi tukubali, labda tupatie wanajambo kupatia ushauri.
Asante.
Labda maneno ya mwisho kiwa anakusikiza, kwa sababu umesema ni shabiki, ungependa kumwambia nini tafadhali mwambie.
Namwambia tu Chemutai, mimi nakupenda. Rudi nyumbani tulee watoto. Watoto ni wetu, maisha ni yetu. Rudi nyumbani unyenyekee, tusahau yaliyopita na tusameheane na maisha yaendelee. Mi bado nakupenda sana.
Okay. Haya basi, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Asante. Asante.
Asante sana. Bwana Blue, ukiangalia kesi, what do you think is going on here? Huenda labda Chemutai alikasirishwa na huyu ndugu kupiga mtoto, ama kuna mipango mingine tofauti, kwa sababu ukiangalia the scenario, wewe huwa unataka kusema, huwa unapenda kusema chronology of events, hata ingawa hii haina chronology, lakini ukiangalia Chemutai ameondoka na yule mtoto ambaye alikuja naye na mtoto ambaye alipata na huyu ndugu.
Events. Mtoto wake alikuja naye, wamepata na Owino.
Kwa hivyo ameenda na damu yake, na yule mtoto ambaye alipata na Owino amemwachia yule kijana, amemwachia Owino.
Yes.
Hujaelewa?
Amemwachia Owino mtoto ambao Owino alikuwa naye. Unajua watoto ni tatu tofauti.
Hii ni familia ya United Nations, kwa sababu ukiangalia mataifa tofauti tofauti,
Yes. Yes.
kuna mtoto wa Chemutai Ambaye alipata na jamaa mwingine, alikuja naye kwa hii ndoa.
Yes. Yes.
Alafu kuna mtoto ambao wamepata na Owino. Eh?
Yes, last born.
Last born. Alafu kuna mtoto kijana wa Owino ameondoka na damu yake.
Kijana wa Owino.
Eh? Mtoto ambaye alipata na jamaa mwingine ambaye alikuja naye na mtoto ambaye alipata na Owino.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Lakini yule mtoto wa Owino amemwachia.
Amemwachia. Ai.
How do you, hebu piga si hesabu hii.
Hesabu. Yaani ukiangalia kwa undani, ni kama Harriet kukurudi.
Angalia kiundani. Eh? Kuna kitu wanasemanga the motive of action.
Kuna kitu ambayo iko yes.
What is the motive here?
Hapa kuna kitu Owino labda amefanya kutuambia, na pia Chemtai inaonekana kwamba huenda ameenda kimoja kimoja.
Ameenda kimoja kimoja. Hebu nipate maoni ya msikilizaji. Namba ya simu ni 020 44 45 975.